Shoto, Shoto, wacha mchezo. No foul. No foul. Nice one. Fika. Shoto fika.
Kenya ambao wanaichukulia katika michezo hii wamecheza mchezo huo mwaka 2024, wamewakilisha taifa la Kenya sawia na timu ya Musingu inayoonyesha katikati ya mduara, anatafuta jezi namba 3, anakoswa.
Nice one.
Hawa ni Highway Jando mjini, hawa wanacheza na vijana kutoka kwake Chinji Mware ama Butere, anapaisha pembezoni kushoto, kumtafuta mwenzake hapa, anakoswa. Anaanza mabeki kwa ustadi sana.
Shoto na yeye, Shoto na yeye stand. Nice one, wash. Chukua bola alafu. Nice one, fika. Nice one. Alafu turn the ball. Shoto, Shoto, pass on the ball. Mandela, Mandela. Unarudi aje? Lazima urudi pale wote kama. Relax alafu achukue rahisi. Fika tu, usipatie time, usipatie space.
Kwa majina ni Dennis Kikwae, shuleni Butere Boys. So game ya leo ijakuwa ngumu juu nikawa walikuwa wamekuja kama washa give up, so si tumechukulia, tumetake advantage na tuka utilize chances zetu. So si tutarudi camp tukiongoja game next. Obviously inaweza kuwa kesho ama Wednesday. So Wakenya pia watarajie ushindi kutoka kwa sisi. Ni focus tu, tumefocus kuanzia game ikianza hadi dakika ya mwisho. Hakuna kitu ingine. Na ile tumeonyesha tunataka hiyo win.
Kwa jina ni Moses Shalo Masinde, Butere Boys Exodus team, Games Master, Butere Boys head coach. Leo tumecheza na timu ya Highway na vijana wamecheza vizuri. Tumepata mabao 4, 4 goals. I think this one is our second last match within our group stage. Tuko group A and tumebaki na mechi moja kucheza. Yafaa tucheze na timu ya Uganda inaitwa Amus. Defending champion wa Fiesa last year. So tunapoongea saa hizi tunataraji vijana watajikaza na kupambana, so kwa sababu tungependa kumaliza kwenye nafasi ya kwanza kwenye hii group A. Yeah. So sina mengi ya kusema, lakini ningependa tu kushukuru tena vile nimesema kila siku, kushukuru Mheshimiwa Fernandes Barasa kupatia Butere Boys nafasi hii kuwakilisha Kenya kwenye East African Games. Na vijana tunapoongea saa hizi kila mtu anajionea Butere Boys walistahili kuwakilisha Kenya kwenye East African Games. Nashukuru Mungu kwa kupatia nafasi hii pia, na ningependa pia kushukuru management ya shule, Chief Principal Habil Malika Kupatia support vijana na kupatia department ya games Butere Boys. Budo ni kama club. Hawa vijana wanacheza mpira mzuri sana kiwango ya juu. Hawa walitupatia ushindani mkubwa kabisa, na hata vijana baada ya kumaliza kucheza mpira wenyewe walisema hawajawahi cheza na timu kama hiyo. Lakini vijana wa stage fright haikuwasumbua, walijikakamua na tukatoka 1-1. Sare ya 1-1. Na pia kidogo Musingu pia ilituhangaisha kidogo, lakini vijana walikuwa wako tayari kulipisha deni. Walikuwa wanasema wako na deni yao na Musingu na walilipa.